Nataka kusema hivi, a lot has been happening na hii ni nchi ni yetu, si ndio?
Yes.
Na I want to say this way. Kitu ya kwanza, hii Kenya yetu pia hatukuwangi fair to other people. The reason nasema hivi, sasa hii kuna lot of politics kwa kabila zetu kwamba who is going to be the kingpin, who is going to be the skill leader of this region, who is going to be the SG of this party. But sometimes we forget those who are working hard for this country.
Yes.
Even for example, hata juzi tulikuwa na kifo ya baba. Lakini kuna mjamaa mwingine tu mmoja, because I don't know, maybe because hayuko kwa political arena, that's why it's not being discussed. Brother, this guy, I don't know him. Mimi namjua because he's a government employee. Anaitwa Raymond Omollo. The guy aliwork tirelessly ile siku baba alikuwa amekufa. Kwa sababu alikuwa amependa huyu jamaa na because Raila belonged to that his community. Na because watu hawezi ongea mambo yake kwa sababu ni maana nini? Ni tu ni juu si mwanasiasa. Angekuwa mwanasiasa, Wajaluo angeanza kusema yeye ndio going to be the kingpin. Kwa sababu huyu jamaa alisimama na mambo ya baba sana. Kila mahali baba alikuwa anaenda, body yake alikuwa na yeye. Ana make sure amekuwa na security, kila kitu was in order kwa sababu ya huyo. Mwingine pia ni ule PS, ule nini PS wa health anaitwa Dr. nani Ouma Onunga. These people really worked for baba ile siku tulikuwa na matanga ya baba. Na because they don't belong to a political arena, watu hawezi watambua. So, unajua inakuwa, I can give you example. Unaona mwanamke ama msichana akikuwa na mimba. Sasa inakwambia hard work saa zingine ikuwangi appreciated. Msichana akikuwa na mimba, watu wanaenda kushika tumbo yake. Congratulations. Ushaona mwanaume akiendewa kwa hiyo kazi amefanya? So hata huo Onunga kazi amefanya, because yeye ni mwanaume, haizi kuwa appreciated ama na nani Dr. Raymond Omollo. Kitu amefanyia baba ile baba apate good send off, haizi kuwa appreciated because ni mwanaume. Nini, it doesn't belong to political class. So sometimes let's also appreciate those who are working hard. Kitu ya pili, I know there's too much discussion about Babu Owino and other things. But in ODM, I'm the only Kikuyu who is in ODM and will stay in ODM.
Niko ndani.
ODM has structure.
Ndani.
Ikifika siku watu ODM wanataka kuelect or kuchagua party leaders, ODM has delegate. ODM ako na structure yake. Huwezi kuja from nowhere. Ni kama nini? Ni kama Wakristo. Wakristo hawezi kuwa kwa nini kwa Waislam na apewe nini utaje kuwa father ama she what? Yes. So pale kuna structure wa ODM. Ukitaka kuwa party leader, kuja tu, kuna delegates, campaign kwa delegates, hiyo siku watapiga firimbi, ng'ang'ania uchukue nini? Uchukue hiyo post. Kitu ya tatu nataka kusema, my brother, we have to support the government of the day kwa sababu si ndio tulipiga kura, hatukupewa na mtu. Weka, hata kama ulipiga vibaya vile mimi I'm the only Kikuyu who didn't vote for William Samoei Ruto. I voted for Baba. So na Ruto ndiye alichukua sahihi yako kuongozi, tumpatie tu heshima. We sahi take advantage na zile services tunapewa na government. For example, usitumie rough road na government wametengeneza barabara. Usikunywe maji ya nini, usikunywe maji ya mtoni na government wafanya nini, kuna water and sewerage company, maji clean. Usiboycott SHA. Usipeleke mtoto wako kwa mganga, tumia SHA. Usipeleke mtoto wako kwa nini Gumbaru, peleka watoto kwa shule, free education. Eh? So usiboycott the services of nini government. Government sasa wasema vijana mchukue kura, msiboycott, msitumie idea go shosho yenu ama guka yenu. Na pia president made a clerical call kwamba vijana, hebu tuoweni bwana. Hamwezi pata wasichana wetu na stress. Please marry.
Unatoa pesa ya kuoa wapi?
Please marry because government sahii unga kwetu Karatina unga 90, 99, 90 bob.
Wewe ni wa Karatina ama ni Siaya?
Yes.
Huyu ni wa Siaya.
So too many services. Government imeleta, yes. Government imeleta akili, msitumie akili ingine. Tumieni akili bana, msitumie meno peke yake bana. So namaliza kusema hivi.
Ya waya. Maliza, maliza, maliza.
Yes. Yes, Kikuyu namaliza. So mimi namaliza kusema hivi. Nasikia sasa hii pia kuna leo debate kwamba inasemekana government inataka kuuza Safaricom. Brother, inafaa kuwa na information. Government wako na share tu pale. Ni kama we pia uko na ng'ombe, ng'ombe yako ilipata ajali ni kiwete, ni ng'ombe ilikuwa inatumia kufanya nayo kulima nayo na haiwezi tembea. Unaweza uza huyu ng'ombe ununue ingine, ama uchukue loan na uko na ng'ombe inakaa hapo ndoo. We government, tunaweza advise government because hata hii pia ni iko kwa public domain. Bado iko kwa public participation. We piga tu yes.
Where? Where?
Yeah?
Where?
Si tulishapiga free, haijakuwa decided. Tumeshapiga firimbi. Wewe contribute. Yeah, kama mmelemewa pia barabara ndio hii mnaweza fanya maandamano tuwasikia. It's part of the public participation tumekubaliwa. So mimi naenda kusema hivi. Bado we are still mourning Raila Amolo Odinga na inasemekanaga kwa kizungu kwamba a death of a old man in a society is like a burnt library. Tafakari hayo. Asanteni sana.